Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Inadaiwa kuwa taarifa zinasema kuwa mchezaji Bernard Morrison amepigana na mashabiki wa Yanga waliokuwa wakimzomea wakati akitoka uwanjani. Morrison alishindwa kujizuia na kuwavaa mashabiki, ambapo mmoja wa shabiki wa Yanga anatajwa kujeruhiwa na kifaa chenye ncha kali, na taarifa mpaka sasa ni kuwa Morrison na majeruhi wapo Chang'ombe polisi. Na kuna taarifa pia zimejitokeza kutoka kwa mwandishi mmoja habari za michezo, na zinasema kuwa mkuu wa kituo cha polisi ya Temeke ASP Mohamed Simba amethibitisha kutokea tukio la ugomvi kati ya mchezaji Bernard Morrison na mashabiki wa Yanga. Nikinukuu, imeandikwa kuwa ni kweli tukio hilo limetokea na jambo hilo lipo hapa kituoni, tunakamilisha baadhi ya mambo, tutakuwa tayari kutoa taarifa zaidi. Kwa habari nyingine na update nyingine, endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.